Shukran sana. Asanteni sana utambulisho. Zoezi limetoka bila shaka limeenda salama. Uzuri wa jukwaa hili, mgeni rasmi, kwanza tunakukaribisha. Tulianza sisi na utambulisho. Unapokutana na wachambuzi wanapokutana, hakuna muda unaopotea. Wenyewe wakasema tunaanza na kutambuana wenyewe. Mheshimiwa Kafulila tunamfahamu sana. Yeye akija hata asipojitambulisha sisi tunajua alichokifanya. Lakini wao wenyewe walihitaji kufahamiana. Kulia kwangu mgeni rasmi anaitwa Pili Mlindwa. Pili, jitambulishe mwenyewe.
Asante. Mara kadhaa tumewasiliana kidogo kwa ajili ya kumwalika kule radio. Mimi naitwa Pili Mlindwa, ni mwandishi wa habari, lakini ni mwenyekiti mwenza pia.
Kwa leo ni mwenyekiti mwenza wa mjadala. Na tukasema hivyo kwa sababu wao watu wa media na sisi wachambuzi tunafanya kazi na wao. Kuna ubia, wewe mkurugenzi wa kituo cha ubia na sisi pia tuna ubia wetu. Yaani wao kazi yao wanapoipika wanatuhitaji sisi wachambuzi. Na juzi nilipokwenda kituo cha Azam nikakutana na Richard na Ilda, walinioji kwa mara ya mwisho kusema nini maana ilikuwa tulipoongea mwisho nikawakaribisha, kwa maana wao kumbe inawahusu waandishi, wachambuzi, waandishi wa habari za uchambuzi, watangazaji wanahitaji jukwaa kama hili, tunadhani kujua wanapofikiri wachambuzi na wao kuchangia. Ndio sababu tunao hapa wanahabari waandamizi kwenye eneo hilo. Tumepita kwenye kujitambulisha na sasa tunadhani muda huu uliofika, sababu hamu kiu ya watu walio wengi tuna format au setting ni kwamba mimi nitakuwa mwenyekiti, mwenyekiti mwenza pili ana majukumu mawili, tumekubaliana majukumu yake mawili, bali ya kuwa mwenyekiti mwenza, wao uzoefu wao wa studio wanapokuwa na watu wa aina yako mkurugenzi, mheshimiwa, na wengine tunaokuja wachambuzi, wakisema tuna dakika 3, ni dakika 3. Yaani mtu pekee hapa amekuwa ruhusa uhuru wa kuongea kwa dakika anazotaka ni wewe mheshimiwa, lakini wote tumepanga muda na yeye akifika muda wa watu kuongea dakika 2 itakuwa dakika 2, vinginevyo tutaondoka saa 10. Wachambuzi ni mahiri sana kwenye kuongea, kwa hiyo tutajitahidi kazi yake ya pili itakuwa ni hiyo. Format, utafanya presentation Mheshimiwa Kafulila kwa mada ambayo imekuleta hapa, mwenendo wa kiuchumi katika miaka hii minne. Baada ya hapo kuna discussant wawili, tutakuwa na Said Miraji na ndugu yetu Ezekiel Kamwaga, wamejiandaa kwa hilo, nao watafanya hilo. Wakimaliza utarudi hapa kujibu, kufafanua na kadhalika, alafu tutarudi tena kwenye jopo hili la mbele. Hili ni jopo la wachambuzi ambalo tumeliandaa, na mimi nitakuwa nawapa maneno mic waseme kile ambacho wanataka kuuliza au kuongeza hoja zao. Usishangae Masudi Kipanya yuko hapa, nadhani anaweza kuwa mchambuzi namba moja. Na timu yake moja yeye anafanya kazi, sisi tunahangaika nayo muda mrefu sana kueleza kile ambacho natakiwa kisemwe au kifikiriwe. Wakimaliza hao, tunarudi tena kwako, alafu tutapata muda uliobakia nao wote waliokuja hapa, tofauti na matukio mengine wanakuja watu kuhudhuria, waliokuja hapa wote ni wamekuja kushiriki. Kwa hiyo kila mmoja mwenye swali au mwenye hoja atapata dakika 2 atachangia au atauliza. Kupendeza kwenye hilo, saa 5 kamili imeshafika. Karibu sana Mheshimiwa Kafulila.
Jamani, habari za asubuhi bado. Yeah. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli kwa kuweza kutukutanisha kwenye kikao kama hiki ambacho kinahusisha watu ambao kazi yao Siku zote ni kufikiri na kufanya uchambuzi kuhusu masuala mbalimbali ya nchi, dunia, Afrika. Ni jambo la fahari sana. Lakini pia nimshukuru ndugu yetu, rafiki yangu wa siku nyingi, Bwana Majid Mjengwa. Mimi nimemfahamu Majid nikiwa bado nasoma advance, yeye akiwa anaandika chini ya jina la ulimwengu pale anaita Mraba wa Majid. Kwa mimi nikiwa nasoma sekondari nasoma Majid, lakini baadaye nikaja nikakutana naye. Kwa hiyo nashukuru sana. Lakini pia wote ambao tumekutana hapa kwa namna moja na nyingine tupata kukutana, na kwa hiyo kukutana au kuchukua muda huu kusema tukutane na tujadili masuala ambayo yanahusiana na nchi yetu ni jambo la fahari sana, kwa sababu sio rahisi kukutana watu muhimu kama nyinyi kwa namna hii ambayo Majid ametukutanisha. Kwa hiyo nakushukuru sana Majid, lakini pia nawashukuru wote ambao mmetenga muda wenu kusema tuje tuzungumze kuhusiana na masuala yanayohusu mwenendo wa uchumi, of course maisha yetu kama nchi kwa ujumla wake. Binafsi nafikiri kama ambavyo nimetambulishwa, wengi mnanifahamu na mimi pia wengi ninawafahamu kama sio wote. Na kuna wakati huwa napenda nizungumze kama mkurugenzi wa kituo cha Ubia, lakini pia kuna wakati napenda nizungumze pia kama mchambuzi mwenzangu, kwa sababu pia maisha yangu yote pia nimekuwa nikifanya kazi hizo za kufanya uchambuzi. Kwa hiyo jukwaa hili au kiamini hii forum hii ni iko open, tunajadili na tunasemezana, tunahojiana na tunatafakari kwa pamoja, ili mwisho wa siku tukitoka hapa kila mmoja anakuwa ametoka na kitu cha ziada ambacho pengine hakuja nacho. Ndio msingi wa kukutana kama wachambuzi. Taifa letu ni taifa ambalo kimsingi limebarikiwa kwa maana limejaliwa utajiri mkubwa wa eneo kwa maana zaidi ya nusu ya Afrika Mashariki yote, lakini wa maliasili ambazo tunazungumza madini, tunazungumza mito, tunazungumza milima, tunazungumza ardhi yenye rutuba, tunazungumza kila aina ya utajiri ikiwemo tabia za watu wake. Watanzania ni watu waungwana, wastaarabu, na ni watu ambao kwa sababu hiyo ni asset. Yani hiyo tabia tu peke yake ni asset, kwa sababu kuna watu ambao pengine hawako hivyo ambavyo sisi tulivyo. Lakini kumekuwa na mjadala wa muda mrefu kwamba pengine kasi yetu ya maendeleo inaendana na kile ambacho tunacho, au pengine kiwango chetu cha maendeleo hapa kilipo ni sawasawa, au bado kuna makubwa ya kufanya. Sasa mwaka huu ni mwaka ambao siutazami tu kama mwaka wa uchaguzi, lakini pia nautazama kama mwaka ambao tumekamilisha au tumeanza safari ya kutekeleza dira ya taifa ya miaka 25. Rais wa awamu ya tatu alitengeneza miaka 25 imeisha. Rais wa awamu ya sita anakwenda kutengeneza rekodi ya kutupeleka, kutukusanya na kutupeleka kwamba tuanze mchakato wa kutengeneza, tuanze mchakato wa kutekeleza dira hii ya mwaka 2050. Mwaka 2050 ni miaka 25 ijayo, lakini sio kipindi kirefu sana katika picha ya mipango ya maendeleo. Sasa dira hii ningependa kuwa na focus hiyo tukijadiliana hapa, kwa sababu tunapaswa kujadili zaidi, yani beyond the elections. Yani tunapaswa kujadili zaidi ya uchaguzi ambao tunauona. Tukijadili kuhusu dira, tunaweza tukajadili kwa mapana zaidi. Lakini hata hivyo hatuwezi kuepuka kujadili kuhusu performance ya serikali na kama msingi wa kujenga hiyo dira ambayo tunaifikiria, kama msingi ambao unatengeneza dira hiyo ambayo tunaifikiria. Kwenye dola yoyote ile, serikali ndio agent of the state, yenyewe ndio wakala wa dola, anakusanya kodi, anapaswa kudeliver, na kwa sababu hiyo public, general public ina expect kwamba serikali ifanye moja mbili tatu. Of course na yenyewe public ina wajibu wa kufanya moja mbili tatu, lakini yenyewe ndio wakala wa dola. Na nikisema state, I mean nikisema state kama dola, Simaanishi vyombo vya dola, maana wako sometimes kuna confusion. Kwa political science state ni state ni hilo bunge lenyewe, hiyo mahakama yenyewe na watu wake kwa ujumla, hiyo ndio state. Sasa sisi dola, I mean government inapaswa kuwajibika kwetu sisi ambao tumeipa dhamana, tumedelegate majukumu ya kufanya kwa niaba yetu. Sasa tukitazama dira hii ambayo tunakwenda nayo, ambayo itaanza kutekelezwa kwenye bajeti ya mwaka 26/27. Hii bajeti tulionayo ni 25/26, inamalizia dira hii iliyokwisha miaka 25. Lakini bajeti ijayo ya 26/27 ndio inakwenda kuanza kutekeleza hiyo dira ya mwaka 2050 ambayo pamoja na mambo mengine imefikiriwa kujenga uchumi mkubwa, shindani, ambao ni jumuifu. Shindani kwa maana kwamba tuwe na uchumi ambao unaweza ukasomeka kwenye jukwaa la kimataifa. Jumuifu kwa maana kwamba tuwe na uchumi ambao hawachi watu wengi nje. Tunaujenga katika namna ambayo watu wengi wanashiriki kwenye huo uchumi. Lakini mkubwa kwa maana kwamba tumepanga kujenga kuwa na uchumi wa takriban dola trilioni 1. Lakini bajeti ijayo ya 26/27 ndio inakwenda kuanza kutekeleza hiyo dira ya mwaka 2050 ambayo pamoja na mambo mengine imefikiriwa kujenga uchumi mkubwa, shindani, ambao ni jumuifu. Shindani kwa maana kwamba tuwe na uchumi ambao unaweza ukasomeka kwenye jukwaa la kimataifa. Jumuifu kwa maana kwamba tuwe na uchumi ambao hawachi watu wengi nje. Tunaujenga katika namna ambayo watu wengi wanashiriki kwenye huo uchumi. Lakini mkubwa kwa maana kwamba tumepanga kujenga kuwa na uchumi wa takriban dola trilioni 1 katika miaka 25 ijayo. Nilikuwa nafanya study ndogo kuangalia kwamba dola trilioni 1 katika miaka 25 ijayo ina maana gani. Ukitazama nchi ambazo zimefikia uchumi wa kiasi hicho cha dola trilioni 1 kwenda mbele, wanajiita trillion dollar club, ziko 19 mpaka sasa. Katika nchi zote 193 kuna nchi 19 tu ambazo zipo kwenye klabu hiyo ya trillion dollar club. Sasa ukiangalia ukubwa huo wa hizo nchi kiuchumi, unaweza ukaona ni assignment kubwa kiasi gani iliyoko mbele yetu, ukubwa huo wa hiyo assignment ambayo uko mbele yetu. Nchi ndogo kabisa ambayo ukiangalia kwenye sekta kama ya umeme unaona kwamba kuna nchi ambayo nchi yenye uzalishaji mdogo kabisa wa umeme katika hizo nchi 19 inazalisha megawati zaidi ya 53,000. Kwa hiyo unaweza ukaona ni assignment kubwa kiasi gani kutoka hapa kwenda huko. Lakini nchi ambayo ilipata kufanikiwa kujenga uchumi wa dola trilioni 1 kwenda mbele katika miaka 23, 25, yaani kwamba ilikuwa na uchumi kama wa kwetu na miaka 23, 25 ikafanikiwa kujoin club ya trillion dollar, ilikuwa ni South Korea peke yao, ilikuwa ni Korea Kusini peke yao. Walifanya nini hadi wakafika huko? Lakini pia inakuonyesheni kwamba it is possible, inawezekana, lakini inahitaji mabadiliko ya karibuni kila kitu, ikiwemo hata sisi wenyewe kubadilika. Yaani inahitaji mabadiliko kiasi ambacho mpaka wewe unayabadilisha tu ubadilike. Sasa kubadilika ni wewe kuendana na mahitaji hayo au wewe kutoka ili kusudi akae mtu ambaye anaweza akaendana na mahitaji hayo. Sasa yote hiyo ni style ya kubadilika. Usipobadilika unabadilishwa. Sasa wakati Mheshimiwa Rais anazindua dira pale Dodoma, alisema na akaelekeza mamlaka za serikali zikaangalie upya settings za kitaasisi, settings za kisheria, settings za kisera ili kuhakikisha kwamba tunafikia hayo matarajio yetu. Kwa nimejaribu kugusa kidogo tu kuhusu hiyo dira na tuone kwamba ni kwa kiasi gani ambavyo tuna assignment kubwa mbele yetu na kwa kiasi gani tunapaswa kuconcentrate kufikiri na kutoa mchango wa namna gani tunaweza kufika huko, wakati mwingine kuliko hata kulaumiana, kwa sababu wote tuna wajibu wa kuijenga hii nchi kwa viwango vyovyote vile, kwa mchango wote ule kulingana na nafasi yako. Sasa tukitathmini kwamba mwenendo wa serikali, mwenendo wa uchumi wetu kwa sasa miaka hii minne, kwa kiasi gani unajenga hiyo foundation ya dira hiyo ambayo tunaifikiria. Nilikuwa najaribu kutazama, ni maoni yangu mimi, kwa sababu kwenye uchambuzi watu watoa maoni. Ni maoni yangu mimi, hii nchi kwa awamu zote, awamu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, Na hata hii ya sita, mambo makubwa manne yanayoamua mwenendo wa uchumi. Kuna mambo makubwa manne ambayo huwa yanaamua. Ukizungusha ukasoma, nimesoma Mkapa, nimesoma Mwinyi, nimesoma Jakaya Kikwete, nimesoma Magufuli na nimesoma Mheshimiwa Rais. Kwa kuna mambo manne ambayo yanaamua mwelekeo wa huu uchumi kwa ujumla wake. Jambo la kwanza ambalo linaamua mwelekeo wa uchumi wa nchi hii na nchi zote duniani ni ubora wa rasilimali watu, human capital. Hiyo imekuwa hivyo kwenye awamu ya kwanza mpaka tukaanzisha philosophy kubwa kabisa ya education for self reliance, ambapo kimsingi ilikuwa ni kuwafundisha watu ujasiriamali, kuwafanya watu wawe na akili ya kijasiriamali kama msingi wa elimu yao. Of course baadaye tukasafiri huko, dunia ikawa inamuignore Mwalimu kuhusu masuala kama hayo, lakini baadaye siku ya mazishi yake, alipokuja rais wa Benki ya Dunia, moja ya kitu ambacho aliadmit kwa Mwalimu alikiona miaka 60 ni pamoja na issue ya human capital ambayo leo ni ajenda kubwa duniani. Kwa hiyo human capital ni key kwenye kuamua ni wapi tunaweza tukakaa, ubora wa rasilimali watu. Nilipata kuwa narudia study ambayo walifanya Oxford Review ya mwaka 2014 April, walionyesha kwamba kwenye mataifa makubwa 13 kiuchumi duniani, asilimia 62 ya utajiri wao inatokana na human capital, ubora wa watu, na mali asili zinachangia only 5%, asilimia 5 tu ya utajiri wao, mali asili. Na efficiency institution, ufanisi wa kitaasisi unachangia asilimia 25. Hii ina maana gani? Haina maana kwamba wao hawana mali asili. Leo China wana dhahabu, wanazalisha dhahabu nyingi kuliko nchi yoyote duniani, lakini dhahabu sio mjadala kwao, kwa sababu kuna vitu vya ziada. Technology ni more expensive kuliko natural resources. Kwa sababu hiyo tunacompete huko. Na kuzungumza technology, unazungumza ubora wa hao watu, kwa sababu ni zao la human capital. Kwa hiyo tumepambana kutoka awamu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano na ya sita kwenye kujenga ubora wa rasilimali watu. Sasa awamu ya sita pengine katika miaka 4 ni kitu gani ambacho tunaweza tukiona? Cha kwanza, ukiachilia mbali ongezeko la bajeti kutoka trilioni 4 mpaka 6 ambayo ni ongezeko kubwa kwenye kufanya transformation ya sekta ya elimu, lakini pia ukiachilia mbali mabadiliko makubwa ya kutaka elimu bure, sio elimu bure, elimu bila ada, kutoka hiyo awamu ya tano mpaka ya sita, ukiachilia mbali mabadiliko ya kimtaala, ya mitaala ya elimu, awamu ya sita imefanya pakubwa kuhakikisha kwamba tunatengeneza, tuna address changamoto za human capital ambayo ni critical challenge ya nyakati hizi kwetu sisi na dunia kwa ujumla, kwa sababu dunia yote inabadilika kwa kasi sana kiasi ambacho kukimbizana nayo inahitaji uwe very flexible na mabadiliko kwa kasi hiyo. Kwa mabadiliko ya mitaala na ongezeko la bajeti kwenye sekta hiyo ya elimu, unaona investment kubwa kwenye elimu ya kati. Mikopo ilikuwa inatolewa kwa elimu ya juu peke yao, sasa inatolewa mpaka kwenye elimu ya kati, ili kujenga balance kati ya university na hizi elimu za kati. Wataalamu wanasema kwenye ratio inatakiwa na kila ukizalisha graduate mmoja wa chuo kikuu inatakiwa utengeneze wataalamu watatu minimum wa elimu ya kati. Hapo awali tuliwekeza zaidi kule juu kukimbizana na kufikia asilimia 1-2 ya population ambayo inafika chuo kikuu, lakini wakati huo pakawa na changamoto ya kuzalisha wataalamu kwenye elimu ya kati. Kwa hiyo uamuzi wa kutoa mikopo kwenye elimu ya kati unasolve hiyo question, huo mlinganyo wa elimu yetu na aina ya nguvu kazi ambayo tunaitengeneza. Sasa hiyo ni eneo moja, lakini zaidi, yani wanasema imefanya pakubwa, lakini pakubwa zaidi patakiwa pafanyike kwa sababu ya kuzidi kuongeza huo ubora ambao tunauzungumza, kuzidi kuongeza huo ubora ambao tunazungumza, mabadiliko ya bajeti, kutoa elimu bure, kuongeza hiyo kasi ya kutoa hiyo elimu bure, elimu bila ada, pamoja na intervention kubwa kwenye vyuo vikuu, kurekebisha mambo ya bumu hapa shilingi 8,500 sasa wanapata shilingi 10,000. Zote hizo ni interventions za kuhakikisha kwamba tuna sort out issue ya elimu ya juu pamoja na elimu ya kati. Bado zaidi tunapaswa kufanya kwenda huko ambako wenzetu wamefika. Lakini human capital ukizungumza, unazungumza sio tu maarifa, wanazungumza afya za hao watu. Sasa ukitazama kwenye, ukifanya reflection kwenye awamu ya sita, investment kwenye sekta ya afya ni kubwa sana kiasi ambacho watalii ambao wanakuja kwa ajili ya matibabu wameongezeka maradufu ukilinganisha na huko tulikotoka. Lakini pia ile access tu ya huduma imeongezeka pakubwa. Kwa naangalia wanasema kwamba kliniki za watoto zile specialist zimeongezeka kutoka, yaani zimejengwa 114 in just 4 years, lakini wanaonyesha kwamba vituo kwa ajili ya huduma ya dharura amekuta hospitali 7 sasa ziko 125. Ni achievement kubwa kwa kipindi kifupi sana, na kama tunavyozungumza kwenye economic equation au cycle, hauwezi, wanasema cycle moja ni miaka 7 kwenda mbele, kwa miaka 4 iko around half a cycle ya economy. Kwa hiyo hizi ni intervention kubwa na zaidi inapaswa kufanyika ukifikiri katika picha ya miaka 25 ijayo. Sasa nimejaribu kuzungumza eneo hilo la kwamba kuna huduma, kuna intervention kwenye huduma ya afya. Of course imepungua, kuna matokeo yake yanaonekana kwamba vifo vya kina mama wajawazito, lakini watoto chini ya miaka 5, inaokoa talents ambazo zilikuwa zinapotea kwa sababu tu ya huduma, ya ukosefu wa hizo huduma. Of course changamoto zipo bado kwa maana ya ubora zaidi, na ubora zaidi ni gharama zaidi. Kwenye eneo hili mimi nilikuwa nikitoa maoni kwamba one of the challenge ambayo tunayo ni population growth yetu, kwamba tuna ongezeko kubwa la watu kuliko wastani wa ongezeko la dunia na kuliko wastani wa ongezeko la watu wa Afrika. Growth yetu iko around 3%, tunaongezeka watu asilimia 3 kwa mwaka, lakini wastani wa ongezeko la watu duniani ni asilimia 1, Afrika ni asilimia 2. Kwa issue ya control, issue ya control population ni msingi na ni wajibu wa nani? Kimsingi ni wajibu wa familia moja mmoja, ni wajibu wa kaya moja mmoja. Tunakuwa na size ya kaya ambayo unaweza kaimudu maarifa yao, afya yao. Na kingine ni intervention ya lishe. Kwenye lishe maana yake kuhakikisha kwamba tunawekeza zaidi kwenye eneo hilo, ambao huo ni uwekezaji wa kuanzia kwenye ngazi ya kaya, kwa sababu lishe ni factor kubwa kwenye maarifa, lishe ni factor kubwa kwenye afya. Of course sometimes watu wazungumza mpaka intervention kwenye maji, kwa sababu maji ni critical aspect tunapozungumza afya, tunapozungumza lishe. Na wataalamu wanasema kwenye kila dola moja unaiwekeza kwenye miradi ya maji unaokoa dola 4 ambazo zingetumika kutibu magonjwa ambayo yanatokana na ukosefu wa maji safi na salama. Kwa kimsingi, ukiongeza bajeti ya maji unaweza kupunguza bajeti ya afya, kwa sababu kuna magonjwa mengi ya afya ambayo ni matokeo ya changamoto ya maji safi na salama. Kwa hili ni eneo la kwanza, human capital, ambapo factor yake ni elimu, afya, lishe. Ndani yake kuna vitu ambavyo vinachangia kwa namna moja ama nyingine kama huduma za maji. Sasa ukitazama pengine performance ya serikali ya awamu ya sita kwenye huduma ya maji ni kubwa sana. Nimekaa bungeni 2010 hadi 15. Nikaenda kuwa katibu tawala wa mkoa kule Kusini Songwe. Baadaye nikaenda kuwa mkuu wa mkoa kule Simiyu. Hakuna mwaka ambao kuna utekelezaji wa bajeti ya maji umefikia kiwango cha awamu ya sita. Yaani bajeti ya maji inatekelezwa kwa asilimia 100. Ni performance ambayo sikuwahi kuiona kwa muda mrefu. Kuna wakati tulikuwa tunakaa bajeti ya maji imefika kwa asilimia 30, 35 huko tulipokuwa bungeni. Kwa hiyo leo kuona inanunuliwa mitambo ya kuchimba visima na mabwawa 58 nchi nzima, upatikanaji wa maji unafika asilimia 83.
Kutoka 73 vijijini, asilimia 91 mijini, ni intervention kubwa. Lakini of course ambition ya serikali kusema kwamba tunataka tutengeneze sasa hiyo grid ya maji kwa ajili ya maziwa makuu haya, Nyasa, Victoria, Tanganyika, ni intervention kubwa sana kuelekea mapinduzi ya kilimo, mapinduzi of course ya huduma ya maji, lakini pia kilimo na hata viwanda, kwa sababu maji ni component kubwa sana kwenye kufanya revolution ya uchumi pamoja na ustaarabu wa jamii. Yaani maji, kukutana na watu wanaojua ustaarabu, wakwambia maji ni ustaarabu. Ukikosa maji hata ustaarabu wenu unapungua. Na sisi tuna resource kubwa kama ziwa Tanganyika kwa mfano. Mimi kwetu kule around 55% ya ile ziwa lipo kwetu. Ile ziwa linatengeneza asilimia 17 ya fresh water yote ya dunia. Maji safi, I mean fresh water ya dunia, 17% yatoka ziwa Tanganyika, ambayo ni la pili kwa kina kirefu duniani. Na wanauchumi wana project kwamba vita ya tatu ya dunia huenda ikasababishwa na maji na sio mafuta, kwa sababu mafuta yanapata mbadala kila kukicha. Mafuta tulikuwa tunatumia kutengeneza umeme, leo umeme unatengenezwa hata na kinyesi. Rwanda pale wanatengeneza umeme kutumia kinyesi. Kwa hiyo badala ya watu wa taka wale kuwalipa, inapaswa walipe kwa sababu ni resources. Tani ngapi umeme unaweza kuzalishwa kwa hiyo cargo ni kiasi gani? Kwa hiyo tuna kila kitu. Kwa hiyo tuna issue hiyo ya human capital tumeachieve kwa kiasi fulani, lakini kuna pakubwa pa tunapaswa kufanya. Moja ya changamoto kwenye mfumo kama wa elimu ilikuwa ni namna ambavyo soko linahusiana na vyuo vyetu. Kwa maana kumekuwa na changamoto wakati mwingine sokoni kuna ajira fulani zinatangazwa, vyuo vyatengeneza watu ambao hawana hizo sifa. Sasa hiyo ni changamoto ambayo sio tu kwetu ambayo tumepata kuwa nayo. Kwanza kwetu ni changamoto kwa maana kuna ajira zinatangazwa hazina watu ambao wana sifa hizo, ingawaje vyuo vyazalisha watu wenye sifa. Kwa wakati mtaani kuna oversupply ya vyeti, at the same time kuna kwenye baadhi ya makampuni kuna deficit ya skills fulani fulani. Changamoto hii imesababisha makampuni haya binafsi yakimchukua mtu kutoka chuo kikuu yatumia muda mrefu kumtrain ili ya fit mahitaji, kitu ambacho ni ghali na ilipaswa itengenezwe huko. Nafikiri ndio msingi wa kubadilisha mtaala. Kwa kubadilisha mtaala maana yake tuta address hizo gaps ambazo zipo kati ya soko linasema nini na vyuo vikuu au vyuo vya kati vyatengeneza watu wenye maarifa gani. Sasa nadhani hilo ni eneo la kwanza ambalo lina define wapi tunaweza tukakaa na limekuwa ajenda kwenye miaka yote. Eneo la pili ambalo linaonekana ni key na limekuwa likidefine siasa zetu, mijadala yetu, ni eneo la natural resources, mali asili. Mali asili tukizungumza hasa tumekuwa tukiangalia madini, tukiangalia pengine misitu yetu, wanyama wetu, utalii wetu, kimsingi mito yetu, mabonde yetu, kwa kiasi kikubwa tumekuwa tukitazama katika picha hiyo. Sasa ukitazama katika eneo la maliasili ambayo ni factor muhimu kwenye maendeleo yetu, kwenye eneo la utalii kwa mfano, awamu ya sita imefanya pakubwa. Royal Tour imeongeza sana ushawishi, sio tu utalii wa ndani, lakini zaidi utalii wa nje. Utalii wa ndani walikuwa wameongezeka mpaka kufikia milioni 3, wakati sisi hatukuwa na kacha kabisa ya kufanya utalii wa ndani. Tulikuwa tunahisi utalii wa ndani, utalii utakaofanywa na watu wageni. Watalii kuongezeka kutoka milioni 900,000 mpaka milioni 2 100,000. Unaona namna ambavyo kuna shift kubwa ya ongezeko. Lakini mapato ya utalii yameongezeka kutoka 1.3, yani around 1.3 billion mpaka 3.9 billion dollar. Unaweza ukaona ni kwa namna gani ambavyo ongezeko la mapato ya utalii lipo close to 3% Wakati ongezeko la watalii ni just double. Hii inakwambia nini? Inakwambia kwamba quality ya watalii imeongezeka. Ukiona unapata mapato makubwa, ukiona proportional change ya watalii ni ndogo kuliko proportional change ya revenue kutoka kwenye utalii, tafsiri kwamba una watalii, quality ya watalii imeongezeka. Unaweza kuongeza watalii, lakini mapato ya utalii yasiongezeke sana, kwa sababu hawa watalii watumia shilingi ngapi? Sasa kwenye eneo hili hatufaidiki kwa kiasi cha kutosha kwenye maliasili hususan ya madini. Kwa kwenye madini tunaona kwamba kuna changes kubwa ambazo zimeanza awamu ya tano na awamu ya sita ikaziendeleza. Ni maamuzi makubwa yalianza awamu ya tano, kubadilisha formula. Of course hatukupata ambacho unakitaka 100%, lakini hapo ulipoishia ndio misingi ya negotiation. Una target pakubwa ili mkutane katikati. Sasa impact ya moja kwa moja ambayo inaonekana kwenye sekta ya madini ni pamoja na kuonekana mchango wa sekta, mchango wa wachimbaji wadogo kwenye uchumi kuongezeka kutoka asilimia 20 mpaka asilimia 40 in 4 years. Hiyo ina matokeo makubwa sana kwa sababu wachimbaji wadogo ni wenzetu, ni Watanzania wenzetu. Wanapokuwa sehemu ya uchumi huu mkubwa wa madini, maana yake matokeo yake yanasambaa kwa sisi wote, kwa sababu tumeoana na kuoleana, na tukijenga tunajenga humu humu, tukizungusha fedha tunazungusha miongoni mwetu. Kwa hiyo mapinduzi makubwa ya kufanya wachimbaji wadogo wawe wafike mpaka 40% ya mchango wa sekta ya madini kwenye nchi ni mapinduzi makubwa sana. Kwa zaidi tunapaswa kufanya, lakini hii miaka 4 kuna kitu kikubwa ambacho ni very visible kimefanyika. Of course kwenye sekta ya maliasili mjadala pengine unakwenda mpaka kwenye eneo la gesi, uchumi wa gesi na masuala mazima ya gesi ni mjadala, na of course na kumekuwa na mjadala kwamba kwa nini hatufikii mwisho kuhusu makubaliano ya gesi. Ukizungumza uchumi wa gesi kwa Tanzania, unazungumza ule mradi wa usindikaji wa gesi LNG, na sio hii nyingine ambayo inatoka nje. Unazungumza gesi yetu iliyoko baharini kwa sehemu kubwa, ni lini pengine itaanza kuzalishwa na kuchangia sehemu kubwa ya uchumi? Kwangu mimi kuna maoni mawili tofauti. La kwanza ni kwamba huwa ni kawaida mikataba hii kuchakatwa kwa muda mrefu. Nafikiri Japan wakati wanachakata mradi wao mmoja walichukua miaka 7 na baadaye wakaamua kuachana kabisa na kunegotiate na. Unaweza kuona nchi kubwa kama zile zina strong policy, strong institutional framework, strong legal systems, lakini inawachukua muda mrefu. Lakini moja ya sababu ambayo inasababisha mijadala hiyo ichukue muda mrefu ni kwamba kuna kampuni chache za gesi, of course, na mafuta duniani pamoja na madini, na kumekuwa na uzoefu usio mzuri sana kwenye namna ambavyo kampuni binafsi au private sector inaweza ikadeliver kwenye nchi husika kwenye maeneo haya ya madini, gesi na mafuta. Of course na ni wachambuzi naona kwamba historia kubwa inaonekana kwamba success story kubwa kwenye eneo la gesi, mafuta na madini ipo kwenye state company. Ukienda nchi za Waarabu, nilikuwa naona Norway na Uingereza wanapishana kwamba Uingereza waliamua kutumia private kufanya investment kwenye gesi. Norway wakachukua state oil ni Norway wakachukua route ile. Miaka 30 baadaye big success story kwenye eneo lile ni Norway, na British wanapata shida kujustify. Sasa hii inasema kwa sababu gani? Kwa maana kwamba sasa unakuwa na negotiate kupata zile win-win hizo katika mazingira hayo, wakati mwingine sababu ya kuchukua muda mrefu, wakati mwingine kwa sababu unavyo negotiate kwenye mikataba ile mikubwa ya $40 billion. $40 billion ni nusu ya economy ya Tanzania, ni karibu sawa na uchumi wa Uganda, ni zaidi ya mara mbili ya uchumi wa Rwanda. Kwa kule Burundi kule sijui mara 6.
Hakuna single investment katika ukanda wa kusini mwa Afrika ambayo ina value hiyo, haipo. Kwa hiyo kuinegotiate ina involve a lot, uchumi, biashara, sheria, diplomasia, usalama, kuna kila kitu. Ukizubaa unaweza ukatengenezewa hata ugaidi. Siku hizi ugaidi sio issue ya dini, iko kwenye business model. Finance fanya anakuwa destabilize mahala, investor anakimbia, lakini ndio dunia iko huko. Lakini nyingine ni kwamba gesi yetu 90% iko deep sea, iko deep sea, iko kwenye bahari kule ambako ni kina kirefu. Cost ya extraction wanasema iko more than double ya cost ya shallow, watu ambao wana gesi kwenye shallow water. Sasa nchi kama Mozambiki ambaye ni mshindani wetu wa karibu, gesi yake over 80% ipo kwenye shallow water. Lakini hizi ni nchi mbili ambazo zinakwenda kwenye zinafanya hii biashara zinakuwa zinasomana kwa karibu. Unaweza ukaingia mkataba fulani, watu wakataka kufananisha na mkataba wa Msumbiji bila kujua kwamba mazingira haya ni tofauti. Of course, for some reason inaweza ikakupa shida jinsi ya kunegotiate, kwa sababu ukikuwa una negotiate mikataba unakuwa unaangalia hivi kweli Kenya wamefanyaje, hivi kweli Brazil wao wamefanyaje, hivi kweli hao wamefanyaje. Sasa hizo dynamics tofauti zinaweza zikawa sababu. Lakini unaona kwamba kuna hatua kubwa ambayo awamu ya sita imeifanya kufanya mchakato ule wa kunegotiate uweze kufika, uweze kuweza kufast track, na nadhani haitachukua muda mrefu kutoka sasa, lakini najaribu tu kufanya uchambuzi katika picha hiyo ili kusudi huko tuendako tuweze kuwa na hiyo understanding ambayo inakaribia kufanana. Lakini kitu kingine tunazungumza, nimesema human capital, natural resources. Eneo jingine ambalo ni key katika mambo manne ambayo yana define uchumi wetu ni diplomasia. Bahati mbaya sana diplomasia haijaingia kwenye mjadala mkubwa kama factor ya kiuchumi, lakini ni kitu kikubwa sana kwenye kudefine uchumi wetu. Kila tulipofanya makosa ya kidiplomasia, uchumi uliathirika, na kila tuliporekebisha uchumi ulikwenda sawa sawa. Nakumbuka mwaka 82, wakati huo awamu ya kwanza na msimamo wetu wa kisera kwa wakati ule, ilifika wakati tukawa na forex reserve, yani akiba ya fedha za kigeni za kuhudumia masaa 36 tu, yani siku moja na nusu, siku moja na nusu, sababu ya pressure mbalimbali za kiuchumi ambazo kwa sehemu kubwa ilikuwa ni position yetu kwenye diplomasia. Of course wakati huo kuna East, kuna West na vitu kama hivyo, lakini mwisho wa siku West naona ilishinda, sio? Sasa consequences zile za huo ushindi ni pamoja na mambo kama hayo. Kwa hiyo palikuwa na issue zingine, vita Kagera, effect, mafuta kuporomoka duniani, bei mafuta kupanda na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hivi vitu vyote ni sababu, lakini ninachokisema tu ni kwamba diplomasia, tumezindua sera ya diplomasia, ilikuwa ni kitu kikubwa sana, lakini sikuona wachambuzi mkijadili pakubwa sana. Lakini nchi yoyote inapozindua sera yake ya mambo ya nje, hiyo mjadala ni mkubwa sana, kwa sababu ile ndio ina define engagement zetu sisi na China, block ya China. Maana China sio nchi, ile ni kama block. Ina tofauti gani na tunavyoengage na Ulaya? Yaani China na Ulaya ni kama block mbili. Huwezi kusema China ina compete na Uingereza, no way. Yeah. China yenyewe tu kama yenyewe ina compete yenyewe, Ulaya wote kusanyikane, alafu ndio tujadiliane. Ndio China imefika hapo. Kwa kuzindua sera mambo ya nje unatazama tuna engage vipi na Ulaya ukilinganisha na tunavyo engage na Marekani, ukilinganisha na tunavyo engage na China, na ukilinganisha na tunavyo engage na wenzetu ndani ya Afrika. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. Kwa Hizi financial institution kubwa, Benki ya Dunia, IMF, zote hizi ni mikono ya Marekani, ni mikono ya Ulaya. Sasa setting ya foreign policy yako inatazama yote hayo. Awamu ya sita pamoja na deni kuongezeka kwa mfano, lakini mikopo mingi ni concession. Mikopo mingi ni una grace period kubwa kulipa, una grace period kwa maana ya kwamba kipindi ambacho haulipi una miaka 5 unakuja kulipa baadaye, mkopo riba 1% au mpaka less than 1%, ambayo kiuchumi ina faida kuliko hata kusubiri keshi afu ujenge. Kuna watu wanafikiri kwamba kwa kama tuna mapato mengi tujenge kwa mapato yetu. Sasa si sawa sawa tu na kuchukua hiyo mkopo ukajenga, afu mapato yako hayo ndio yakawa yanalipa, yakawa na service hilo deni, ni sawa sawa, kwa sababu kuna cost ya kusubiri pia. Ukijenga kidogo kidogo, kuna gharama ya wewe kujenga kidogo kidogo kwenye uchumi. Sasa hilo ni eneo muhimu kwamba mkiwa na diplomasia ambayo imetulia, mnaweza mka access mikopo nafuu, ambayo mikopo nafuu ndio haswa inashauriwa kwenye investment za miradi mikubwa, miradi ambayo ni long term kama reli, miradi mikubwa ya bandari na kadhalika, inahitaji upate mikopo ya namna hiyo. Lakini mikopo ya namna hiyo inapatikana, one of the fundamental ambazo zina determine hiyo ni diplomasia yako. Kwa kwenye awamu ya sita kuna mafanikio makubwa sana kwenye hilo eneo la diplomasia ambao ni key kwenye kujenga uchumi. Sasa mwisho, ambao ni factor ya mwisho kabla sijarudishia, ni factor ya tunazungumza tumezungumza natural resources, human capital, diplomasia, nini? Nimezungumza maliasili, nikazungumza na human capital na diplomasia yetu. Ya mwisho ni geographical position, nafasi yetu ya kijiografia. Na ndio maana mmeona tangu awamu ya tatu kuna investment kubwa sana ya kujenga infrastructure. Awamu ya nne ikaendelea kwa kasi zaidi, awamu ya tano ikafanya zaidi. Ni eneo ambalo lina determine uchumi wetu kwa sababu ya nafasi yetu ya kijiografia. Benki ya Dunia wanasema Tanzania ni international gateway. Ukitaka kuingia Afrika, Tanzania ni sehemu ya kuingilia kwa sababu ya kupakana na nchi nyingi ambazo hazina bandari. Na zaidi ya 80% ya biashara yote ya dunia inafanywa kupitia bahari. Kwa hiyo hauwezi ukatrade na dunia kama huna access to sea. Kwa sisi kuwa kwenye mlango ambao wengine wote wanapaswa wapitie kwetu ni moja ya kitu kikubwa kinacho define uchumi wa nchi hii. Lakini hiyo inahitaji nini? Inahitaji investment kubwa kwenye miundombinu. Awamu ya tatu, ya nne, ya tano na ya sita imefanya pakubwa. Miundombinu ni hiyo, tunaona barabara, na investment kubwa kwenye barabara, kwenye reli. Leo reli sasa imesainiwa mikataba mpaka kwetu Uvinza kule kwenda Msongati Burundi ili kuingia DRC. Ni mafanikio makubwa sana. Bandari, cargo bandarini pale wana handle kutoka tani 17,000 mpaka milioni 27 in just 4 years. Ni transformation kubwa. Kwa hiyo eneo hili kwenye awamu ya sita makubwa imefanyika kuanzia kwenye airport, kwenye ndege hizo zenyewe, kwenye bandari. Of course tutakuwa na mjadala kuhusu investment ya engagement ya DP World, I mean engagement ya wanani hawa DP World kwenye bandari. Lakini ndio huo msingi wa kufanya majadiliano siku zote. Wale jamaa wanawekeza Israel, wanawekeza Marekani. Wakati Trump anatoka, wakati Biden anatoka, wao wakasema sisi tuwekeza Marekani $10 billion. Sawa. These people, I mean, hizi nchi ambazo hizi kampuni ambazo zinafanya uwekezaji wa namna hii, wakati mwingine tunahitaji mjadala, kwa sababu mkifrustrate investment kama hizo, na wakati investment mnazitafuta, mnajua masafiri duniani kwenda kutafuta wawekezaji, alafu akifika mnaanza na, of course hatukatai watu kujadiliana, lakini quality ya discussion ni muhimu sana.
Quality ya debate ni muhimu sana. Mimi kuna siku moja nilimsikia mtu mmoja anasema mama ameuza lango. Sasa kwenye imani za dini lango ni njia kwenda mbinguni. Sasa ukisikia njia kwenda mbinguni imeuzwa, imagine hao watu unaweza ukawapa uchizi kiasi gani. Lakini hizi private company cooperate airport, cooperate bandari ni mambo ya kawaida kabisa duniani. London airport yao iko kwenye PPP. India airport kibao, Faransa zaidi ya 100 wana operate private. Ni jambo la kawaida. Lakini pengine kwa sababu ya hangover ya ujamaa sometime of course na kutokuaminiana aminiana huku, lakini kimsingi dhana ya kutumia private kwenye cooperate hivi vitu, airports, bandari, ndio njia ambayo dunia ipo na hakuna njia ya mkato ya kufika huko. Nihitimishe kusema tu kwamba ndio njia, I mean engagement ya private sector kwenye kujenga huu uchumi haina mbadala, kwa sababu hatuwezi kujenga uchumi wa kufikia dola trilioni 1 kwa kutumia kodi na mikopo, haiwezekani. Public investment haiwezi kujenga huu uchumi kufika huko, ama sivyo tukubaliane kuchelewa. Lakini hata tukikubali kuchelewa sisi generation yetu, generation ijayo itatushangaa kwamba tulichelewa sana kuijua dunia. Muhimu ni setting tu za kisheria, za kisera, za kitaasisi kama ambavyo Mheshimiwa Rais alielekeza, ili kuhakikisha kwamba tunafika huko ambako tunataka kufika. Tukienda na consistency hii ya awamu ya sita ku open up economy na kuset hizi institution na sera, tukienda na trend hii mpaka mwaka 2050, iko ndani ya uwezekano kabisa kufikia huo uchumi ambao tunautaka, uchumi ambao ni wa dola trilioni 1 kwenda mbele, uchumi ambao watu wengi wanashiriki, uchumi ambao maisha ya watu yatakuwa bora zaidi. Hatusemi watu wote, maana hata Ulaya hawajafika watu wote, ila watu wengi watapata nafuu ya maisha. Baada ya kusema hayo, basi naomba niishie hapa na nirudishe kwa ndugu yangu Majid. Najua tupo na Kamwaga hapa, atakuja kutueleza picha yake pengine kama mtaalamu wa masuala ya political what analysis, economics, kwa sababu ni component muhimu unapotengeneza setting nzima ya uchumi. Shukrani sana jamani.
Asante sana Mheshimiwa Kafulila kwa utangulizi wako, presentation yako ambayo ilikuwa ya kina. Mimi nilikuwa nikiwaangalia wachambuzi wakisikiliza kwa makini. Kubwa kabisa ni ile la kwanza kwangu mimi ilikuwa human capital, kwamba ndio msingi wa kwanza, mtaji wa watu, watu wenye ubora, ikaingia elimu ndani yake, wawe na elimu. Kuna mismatch ya skills kati ya kinachofundishwa na kinachohitajika sokoni. Sasa mimi ni mwenyekiti, sio mchambuaji sasa hivi wa moja kwa moja.